Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili, hadithi za kusisimua na za mafunzo kwa familia nzima. Kama bado hujajiunga na familia yetu, bonyeza kitufe cha subscribe, piga like na usisahau kuiachia comment yako pale chini ili utuambie ulivyopenda hadithi hii. Hebu sasa turudi tena kwenye msitu ule wa ajabu, pale tunapomkuta Sungura, Fisi na wanyama wengine, tukisubiri kujua nini kitafuata baada ya mpango wa Sungura kufanikishwa. Usiku ule uliendelea kuwa wa baridi, upepo ulivuma taratibu juu ya miti ya miombo, na akina Fisi walikuwa wameshikiliwa katikati ya duara la moto lililowekwa na wanyama wote. Moto ule ulitoa mwanga wa manjano uliopenya kwenye nyuso za wanyama waliokuwa wamekaa kuzunguka wakitazama kwa makini. Sungura alisimama karibu na moto, akiwatazama kwa macho ya ujasiri. Huu ulikuwa wakati wake wa kuzungumza. Aliinua mkono wake mdogo na kusema kwa sauti tulivu lakini thabiti, "Marafiki zangu, leo mmeona kwamba ujanja na mshikamano wetu unaweza kushinda hata nguvu na udanganyifu. Fisi ametufanyia mabaya kwa muda mrefu, lakini leo tumemkamata ili ajifunze kuwa msituni si mahali pa kudhulumu wengine." Fisi aliyekuwa amekaa chini akiwa amezungukwa na wanyama wengine, alitetemeka kidogo. Uso wake ulionekana umejaa aibu na hofu kwa wakati mmoja. Alijua siku zake za kufanya uharibifu msituni huenda zimefika mwisho. Sungura alimkaribia taratibu, uso wake ukiwa hauna hasira bali hekima. "Fisi," alisema kwa sauti tulivu, "umekuwa adui yangu kwa muda mrefu. Umenipangia mitego, umewahi kunikosesha amani na mara nyingi umenitishia maisha. Lakini leo sitaki kulipiza kisasi. Leo nataka tujifunze sote." Kulikuwa na ukimya kwa muda, upepo ukipita na kufanya moto kuwaka kwa sauti ya kupasuka. Kisha Sungura akaendelea, "Msitu huu ni wetu sote, kila mnyama ana haki ya kuishi kwa amani. Tukianza kudhulumu kila mmoja, basi msitu huu utageuka kuwa mahali pa hofu badala ya makazi ya amani. Leo tunakupa nafasi ya kuomba msamaha kwa kila mnyama uliyetesa na kuahidi mbele yetu sote kuwa hutajirudia tena." Fisi aliinamisha kichwa chake. Hakuweza kuangalia macho ya Sungura. Baada ya muda mfupi, alisikika akisema kwa sauti ya chini, "Sungura, nakiri nimekosea. Nimekuwa nikifikiri kuhusu mimi mwenyewe na tumbo langu pekee. Nimewatesa wanyama wadogo, nimejaribu hata kukuua. Leo naomba msamaha wenu, nitaacha tabia zangu mbaya na kuishi kwa amani nanyi." Wanyama walitazamana. Baadhi yao walishangaa kuona Fisi akizungumza kwa unyenyekevu, kitu ambacho hawakuwahi kukiona awali. Sungura aligeuka kuwaangalia na kusema, "Ni juu yetu sasa kuamua, tutamwachia nafasi ya pili au tutamfukuza kabisa kutoka msituni." Wanyama wakaanza kujadiliana kwa sauti ndogo ndogo. Ndege waliruka juu ya moto wakipeperusha mabawa yao. Kiboko alitikisa kichwa chake kwa uzito wa fikra, na Kinyonga alibadilisha rangi akionekana kufikiria sana. Baada ya mjadala mfupi, Simba ambaye alikuwa kiongozi wa wanyama wakubwa alisimama. Alitembea taratibu kuelekea duara la moto na kusema kwa sauti ya mamlaka, wasikiliza wote, "Msitu huu unahitaji amani, lakini amani huanza na msamaha. Tukimfukuza Fisi, tutamwacha akiwa na chuki zaidi moyoni mwake. Tukimpa nafasi ya kubadilika, labda atakuwa mfano wa kuonyesha kwamba kila mnyama anaweza kubadilika. Mimi napendekeza tumwachie, lakini awe chini ya uangalizi wa wanyama wote kwa muda, ili tuone kama kweli amebadilika." Wanyama walikubaliana kwa sauti ya pamoja, "Ndiyo." Fisi alionekana kushangaa, macho yake yakijaa machozi kidogo. Sungura alimkaribia tena na kuvunja duara la moto. "Sasa uko huru, lakini kumbuka, msitu huu sasa ni familia. Ukivunja ahadi hii, utakuwa na nafasi ya pili." Fisi aliinamisha kichwa kwa heshima, kisha akasema, "Asante, nitabadilika." Wanyama wote walishangilia na moto ulianza kuzimwa taratibu. Usiku ule uligeuka kuwa sherehe ndogo, kila mnyama akicheza na kuimba kwa furaha. Sungura alikaa kando ya mti mkubwa akitazama yote kwa tabasamu. Alijua kwamba changamoto hazijaisha, lakini angalau msitu ulikuwa umepata pumziko la muda. Siku ziliendelea kupita. Fisi alianza kuonekana akisaidia wanyama wengine. Aliwahi kuonekana akisaidia panya kupata chakula chake kilichokuwa kimekwama, na hata alimsaidia Kinyonga kubeba mizigo yake. Wanyama walianza kuamini kwamba huenda kweli Fisi alikuwa amebadilika, lakini ndani ya moyo wa Sungura alijua lazima aendelee kuwa makini. Aliamini kuwa kila mnyama anaweza kubadilika, lakini pia alijua kuwa historia ya Fisi ilikuwa ndefu ya udanganyifu. Usiku mmoja, wakati mwezi ukiwa mkubwa na kung'aa, Sungura aliamua kumfuatilia Fisi kwa siri. Alitaka kuhakikisha kwamba maneno yake yalikuwa ya kweli. Aliendelea kwa umbali, akimwangalia Fisi akitembea kuelekea sehemu ya msitu ambayo ilikuwa tulivu sana. Lakini badala ya kufanya jambo baya, Fisi alikaa chini na kuinua macho yake mbinguni.
Alionekana kama mtu anayefikiria maisha yake yote. Sungura alijisikia kuhusu. Labda kweli Fisi alikuwa anabadilika. Sungura alijirudi nyumbani na moyo wenye amani. Alijua kwamba kwa mshikamano wa wanyama na hekima kidogo, hata adui mkali anaweza kugeuka rafiki. Hapo ndipo msimulizi anamalizia kipande hiki akisema, marafiki, hadithi hii inatufundisha kuwa msamaha na mshikamano vinaweza kuleta mabadiliko makubwa hata kwa wale tunaowaona kama maadui. Lakini inatufundisha pia kuwa lazima tuwe makini na kuchunguza tabia kwa vitendo, si maneno pekee. Endelea kutazama Tunu za Kiswahili kwa sehemu ijayo ya hadithi hii, kwa sababu safari ya Sungura na Fisi haijaisha. Asante kwa kutazama hadithi hii. Kama umefurahia, tafadhali piga like, comment na usisahau kusubscribe ili usikose sehemu inayofuata ya simulizi letu. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.